Muumba wetu, asante kwa kutukumbuka sisi Waafrika. Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe barani Afrika. Karibu mpendwa kwa chaneli ya Heartdwellers Swahili. Ujumbe wa leo, Yesu anaeleza mipango yake kuhusu bara la Afrika na kufichua siri iliyosababisha utumwa na ubaguzi wa rangi. Ujumbe huu ulipewa mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Ghana mwezi wa pili mwaka 2021 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Habari ndugu na familia ya YouTube, tunatumai kuwa mnabarikiwa. Asante sana kwa wale ambao wameitikia kwa maneno ya kutia moyo, maombi na michango kwa ajili ya jumuiya ya City Of God. Nashukuru sana. Bwana akubariki na akuzidishie ulichotoa. Kwa hivyo Bwana ni wa kustaajabisha na anaendelea kutoa ufahamu kwa nini anajenga jumuiya ya Heartdwellers na nchini Ghana. Ndugu yangu mmoja katika jumuiya alisema alisikia unabii kwenye YouTube jinsi Bwana alivyokuwa akiwatuma wamishonari wengi nchini Ghana kwa sababu anaenda kufanya kazi ya ajabu huko, na alisisimka sana aliposikia kile ambacho Bwana ananituma kufanya. Nakumbuka nilipoenda kuzuru Ghana takriban miaka 2 iliyopita, siku nilipokuwa nikiondoka, Bwana alinifanya niweke mkono wangu chini na kuomba kwa lugha nilipotamka kwamba nchi ya Ghana itakuwa ya Bwana, taifa la haki. Kisha mara moja nikaona mwanga umbo katika mbegu ndogo ikiingia katika ardhi iliyokuwa nimeweka mkono wangu, na mwanga huo ulilipuka kama umeme unaotokea kila upande chini ya ardhi. Sikuelewa maono wakati huo, lakini ninakuja kuyaelewa sasa kwamba hata nilichofanya wakati huo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kilikuwa ni maandalizi ya kile ambacho Bwana anakusudia kukifanya katika taifa la Ghana na ninaamini Afrika yote. Taifa la Ghana linaundwa na 71% ya Wakristo wa madhehebu mbalimbali, 17% ya dini ya Waislamu ambayo inakuwa kwa kasi na 5% imani ya jadi. Ungefikiri oh wow, hiyo ni nzuri, lakini wangapi wanaoamini kuwa wanamjua Yesu? Bali si hiyo tu, wameujenga msikiti mkuu wa Accra unaofadhiliwa na Waturuki na ni hekalu kubwa la Waislamu lililojengwa katika mji mkuu wa nchi yetu. Nilipoanza kuwaza kinachoendelea katika taifa letu, mara moja Roho Mtakatifu aliniambia ni kwa rozari kwamba Uislamu utaangamizwa. Kwa hiyo kama vile Bwana anitumavyo, pia Mama Mbarikiwa akinituma kama mwakilishi wake ili kuandaa njia kwa ajili ya Mungu mmoja wa kweli, Yesu Kristo, na pia kugeuza mioyo ya wana na binti wa Kiafrika imrudie yeye peke yake kwa upendo wake. Kwa hiyo familia yote, haya yalikuwa moyoni mwangu nilipokuwa nikitafakari juu ya yale ambayo kaka yangu alisema kuhusu unabii na kustaajabishwa na yale ambayo Bwana anafanya. Nikiwa nimekaa mbele yake kwa kuabudu na mawazo haya, alianza kunisemesha. Yesu alianza, Ghana iko kwenye moyo wa Baba na imekuwa kwa muda, mpendwa wangu.
Watumishi na wanafunzi wengi wa ajabu wamekuja na watakuja kutoka katika taifa hilo. Mmiminiko unakuja na tayari umeanza, ambao utaenea katika nchi yote na kumiminika katika nchi jirani. Afrika haitakuwa tena kicheko cha mataifa mengi, bali itakuwa nuru ambapo uamsho utatokea kwa kasi. Wengi wa watu wangu wamemwaga damu yao kwa ajili ya hili, na damu yao inalia hata sasa. Nimesikia na Baba amesikia, ni wakati. Kumekuwa na ufisadi mwingi na udhalimu mkubwa na udhalilishaji mkubwa ambao haujatambuliwa, haujasemwa au haujaandikwa kwenye vitabu vya historia, lakini tuliona na tumeona na sasa tunaitikia wito wao. Utukufu wangu unakuja kwa taifa hili na bara hili, kuwafufua wengi kutoka kwa mateso yao na kuwaweka huru mateka wengi, ambapo uchawi umetanguliza sana watu wangu na ardhi ambayo sasa itatetemeka na kukimbia chini ya uzani wa utukufu wangu. Watumishi wengi wa Shetani watanirudia mimi, wengi wataacha mila na kutafuta miungu ya mababu zao na kunigeukia mimi. Wengi wataacha sanamu zao za mali na kunigeukia mimi. Je, sikusema maskini ni zawadi kwa ulimwengu? Kwa hiyo bibi yangu wa Kiafrika, umekuwa zawadi kwa ulimwengu. Umedharauliwa kwa muda mrefu sana, lakini sasa utakuwa bibi harusi aliyepambwa kwa vito bora na kukabidhiwa hazina kuu, upendo na uwepo wangu unapoinuka kuwa watu tajiri wa imani na upendo mkuu. Wengi wa wachumba wangu wa Kiafrika ni Wayahudi. Kama nilivyokuambia, wewe pia una damu ya Kiyahudi ndani yako. Kabila la Yuda litatawanyika na limetawanyika kwa muda mrefu, lakini nitakusanya watu wangu kwa mara nyingine tena kutoka pembe nne za dunia. Maandalizi ya kuja kwangu. Ulikuwa sahihi kufikiria biashara ya utumwa ilisababisha ubaguzi wa rangi katika jamii na mataifa na pia mauaji ya watu wangu. Waamerika wengi wa Kiafrika ni Wayahudi na wanatoka sehemu hiyo barani Afrika. Waliteseka nilivyoteseka, kwa kuchapwa viboko mgongoni mwao, kupigwa misumari kwenye miti na kuuawa kwa ajili ya asili yao. Mashetani walidhani huo ni ushindi na wa werevu uliojificha chini ya kivuli cha utumwa. Walakini mimi huwa na dawa kila wakati. Maana ni kwa damu yao iliyomwagika ndipo imani ya Kikristo ilistawi huko Amerika. Ilikuwa ni kwa maombi, nyimbo na vilio vya maharusi wangu wa Kiafrika walioteswa sana wakati wa utumwa na wakati wa kutengwa, ndipo roho yangu ikahamia kwa watu wa Marekani. Kinachokuja akilini mwangu ni msemo kwamba damu ya mashahidi ni mbegu ya kanisa. Yesu aliendelea, kanisa langu lisingekuwa kama lilivyo leo Marekani kama sio wao. Kwa hiyo wapendwa, mnanielewa makosa. Adui amewahadaa tena wachumba wangu wengi wa Kiafrika wa Marekani kuniacha na kurudi katika njia za mababu zao. Wametumia pepo za migawanyiko, chuki na uchungu kuwafanya wengi kutomwamini ndugu yao, kumchukia ndugu yao na hatimaye kuanguka utumwani. Wapendwa wangu, Nimeona kukataliwa mliokumbana nayo. Nimesikia miguno yenu na vilio vya dhulma, lakini hamwezi kupambana na adui kwa misingi yake ambayo ni misingi ya chuki, hasira na kisasi. Ninakuita juu zaidi kuelewa, kusamehe, kuachilia na kuamini njia zangu za haki. Mambo yote yaliyofichika yatafichuliwa, lakini mimi ni nakuita uwapende, wapende wakuchukiao, wapende wanaokulaani na kukutendea mabaya, wabariki hata hapo utafanana na Baba yako wa mbinguni. Mimi sio dini ya mzungu, dini kama wengine wanavyofikiri. Mimi si mzungu hata kidogo, lakini mimi ni Myahudi na wengi wenu ninyi pia. Ninyi ni watu wa kwangu na mimi peke yangu. Njoo tujadiliane, nikuponye majeraha uliosababishwa na maroho ya kutokuthaminiwa, nikuponye na majeraha unayopata kwa kubaguliwa. Nipe nafasi niwe baba kwako ambaye hujawahi kuwepo, niwe penzi ambalo umekuwa ukitafuta na linaweza kuridhisha. Acha niwe hayo yote na mengine mengi zaidi. Unapopata utambulisho wako katika damu yangu na katika upendo wangu. Njoo. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu. Andiko lililonijia ambaye Roho Mtakatifu alinipa ni Isaya 11:12. Linasema, atainua bendera kwa ajili ya mataifa, kuwakusanya watu wa Israeli waliohamishwa. Atawakusanya watu wa Yuda waliotawanyika kutoka pande nne za dunia. Ninashangaa kwa sababu jumuiya hiyo itakuwa katika eneo la kati la Ghana ambalo ni eneo sawa na jumba la Elmina. Ni jengo kongwe na maarufu zaidi la Uropa lililopo kusini mwa Sahara na lilikuwa kituo cha kwanza cha biashara wakati wa utumwa. Kituo muhimu zaidi kwenye njia ya biashara ya watumwa ya Atlantiki. Maraisi wametembelea mahali hapo. Melania Trump alienda huko mwaka jana na watu wengi kutoka kote ulimwenguni wanakuja kutembelea mahali hapo, kwani ni ukumbusho wa kumbukumbu ya kile kilichotokea miaka 400 iliyopita. Imetunzwa vizuri sana na mabango, maandishi, picha na hata shimo ambapo waliweka watumwa kabla ya kuwatuma ulimwenguni kote. Kwa hivyo ujumbe huu ni muhimu moyoni mwangu, kwani naamini jumuiya hii italeta uponyaji mwingi kwa majeraha ya wakati uliopita na upatanisho kwa bibi harusi wa Yesu Mwafrika. Ujumbe huu ulinifanya kulia huku nikiusoma tena na tena, maneno ambayo yalileta uponyaji hata nafsini mwangu, kama vile mimi pia nilivyoona na kujionea maishani mwangu masaibu ya kaka na dada zangu wa Kiafrika. Jinsi nilivyolia, kwani wengi wamepotoka katika kizazi hiki wakifuata dini za mababu zao ambazo ni uchawi na upagani. Bwana amekuwa mwaminifu kunikomboa mimi na familia yangu kutoka katika kizazi hiki. Wengine wengi wanafuata mafundisho wanayotungwa na wanadamu ili kutuliza hasira na maumivu ya ukosefu wa haki ambayo huwapeleka wengi mbali zaidi na Yesu. Mpaka mwaka jana nilianza kutafakari sana utumwa baada ya kujua mateso. Jinsi Bwana alivyotaja kwamba wale wanaoteseka pamoja naye watatukuzwa pamoja naye, kama inavyosema katika Warumi 8:17. Basi kama sisi tu watoto, basi Tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, kama tukiyashiriki mateso yake, ili tupate kushiriki utukufu wake. Singeweza kujizuia kufikiria, Bwana, kaka na dada zangu wa asili ya Afrika waliteseka sana, na sio tu, bali waliteseka kama wewe. Hakuna jamii nyingine ambayo ilichapwa alama mgongoni kama Yesu. Hakuna jamii nyingine iliyotundikwa juu ya mti kama wao. Kufikiri kwa muda mrefu sana kama yeye aliruhusu kwamba lazima wao kuwa sababu na matunda mengi nyuma yake. Nilivyolia kuona ndugu na dada wachanga wa Kiafrika katika kizazi chetu wamepotea katika mfumo, kukataliwa na jamii, kupotea katika ulimwengu huu, kupotea katika utambulisho wao. Kufikiri tu ikiwa wangejua wao ni nani, ikiwa tu wangejua kwamba wanapendwa, wanathaminiwa, wanaohitajika na Mungu. Laiti wangejua, lakini sasa watajua. Asante Yesu kwa maneno haya mazito. Asante kwa uponyaji wa uponyaji. Asante kwa kuleta ufahamu na asante kwa kufunua ukweli. Asante. Ningependa kumalizia na andiko ambalo Roho Mtakatifu alinipa, Isaya 11:12. Atainua bendera kwa ajili ya mataifa, kuwakusanya watu wa Israeli waliohamishwa. Atawakusanya watu wa Yuda waliotawanyika kutoka pande nne za dunia.